Mwanasheria Paul Muite, Mwalimu Mohammed Abduba Dida na Chris Matata Musyoka wote wanajilinganisha na Daudi aliyewaondolea Wanaisraeli kero kwa kumuua Goliathi. Wote wamejitosa uwanjani kuwania urais. Pengine aliyowashangaza wengi zaidi ni Mohammed Abduba Dida, mwalimu kutoka kaunti ya Wajir. Aliidhinishwa na kupewa cheti na tume ya IEBC kuwania urais kwa tiketi ya chama cha Alliance for Real Change.
Now a presidential candidate under the party of
Ana imani kuwa yeye ndiye kiboko kwa anaowataja kama wafisadi.
I'm just an answer of so many Kenyans who cry because of lacking the basic necessities.
Alikuwa ameandamana na mgombea mwenza Joshua Odongo Onono mwenye umri wa miaka 29.
Na naambia Wakenya leo mtajuta msipotupigia kura. Ikifika mwezi wa 4 Machi, umpatie hawa lords of impunity. They don't care.
I will win, and in the first round. Other than my efforts, we have God who is the best judge.
Licha ya kuwa wanasisitiza kuwa chama chao kina sura ya kitaifa, kando na kiti cha urais na mgombea mwenza, wanaowania viti mbalimbali kupitia kwa chama hicho ni mgombea mmoja wa kiti cha ubunge na wawakilishi kadhaa wa kaunti.
He has been issued with the certificate of nomination for president.
Paul Muite naye anagombea kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Safina. Shem Ochuodho ndiye mgombea mwenza. Wao vilevile waliidhinishwa kuwania kiti hicho.
Let us show the rest of the continent and the world at large that Kenya has become of age and has held peaceful elections.
Muite mwenye umri wa miaka 67 alihudumu kama mbunge wa eneo la Kabete zamani likiitwa Kikuyu. Yeye anapania kuzingatia masuala ya haki na usawa kwa kuondoa ufisadi katika serikali. Kwa wote waliofika kwenye tume ya IEBC ni mmoja tu ambaye hakuidhinishwa, Chris Matata Musyoka wa chama cha Democratic Unity ambaye alifika kuchelewa.
My target was 5 o'clock and I was within the time. I didn't know it was 4. Yeah, another question?
Licha ya vilio vyake, tume ya IEBC ilidinda kumkabidhi cheti. Na baada ya kuidhinishwa hapo jana, mgombea kiti cha urais Peter Kenneth alikuwa katika eneo la Bomet. Kenneth anawataka Wakenya kuzingatia kwa makini rekodi ya viongozi ambao wanawania kiti cha urais. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.